Kibiti bado iko ile ndani ya Rufiji, lakini nataka niwaambie, nimekuja kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anawapa pole sana, ameguswa na haya ambayo yametukuta, na mimi wakati nikiwa niko Dodoma nilifanya vikao na mawaziri husika, na katika vikao hivyo Mheshimiwa Rais aliridhia kuweza kutupa misaada. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba misaada tayari imeshafika katika jimbo la Kibiti na utaratibu unafanyika sasa na ngazi ya wilaya, mkurugenzi mkuu wa wilaya, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya maafa, kuweza kuhakikisha misaada ile inawafikia vipi nyinyi wananchi. Lakini na mimi nikiwa kama mwakilishi wenu, ni mtoto wenu, nimesema hapana, siwezi nikawaacha hivi hivi. Baada ya wilaya na serikali kuu kuwa imepita, na mimi vile vile nitapita kuja kuwapa misaada ambayo nitakuwa nimeitoa mimi pamoja na marafiki zangu ambao wamekuja kuniunga mkono katika jambo hili. Lakini naomba niwaambie tu, Mheshimiwa Rais anaendelea kuwapa pole sana wananchi. Na mimi ziara hii nilianza tangu wiki iliyokuwa imepita. Nilikwenda Muhoro, nilipita nikapanda boti nikaenda zangu katika kata ya Kiongoroni, wenzetu pale wa Mtanga pamoja na King'ongo nao vile vile wamekutwa na matatizo haya, nilienda kuwapa pole. Lakini sikuishia hapo, nilitoka nikaenda Kipoka. Pale Kipoka mnajua tumeungana sisi Rufiji na Kibiti. Kuna Kipoka ya Kibiti na Kipoka ya wapi? Kipoka ya Rufiji. Kwa hiyo vile vile nikawakusanya wananchi, tukazungumza, nikawapa pole. Nikawa nimekwenda mbele zaidi katika kata hii ya Mtunda kwenda kuwapa pole watu wa Beta, nimeenda kuwapa pole vile vile watu wa Ngwaro, lakini nikaenda nikafika mpaka Usimbe katika kata ya Maparoni. Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie huu ni msiba umetukuta. Ametoka kuongea hapa Mheshimiwa Diwani kwamba tunapokutwa na msiba hatuna budi sisi tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu msiba sio tu lazima afe mtu. Na mimi huwa nakumbukaga sana swala hili la mambo ya msiba. Kuna kisa kimoja kizuri sana. Kuna bwana mmoja katika kipindi cha nyuma huko enzi za Imamu Abu Hanifa, yeye alikuwa na watoto akaenda akaozesha. Alivyoenda kuozesha wale watoto, bahati mbaya sana wale watoto ni mapacha ambao wanafanana sana. Kwa hiyo walivyoenda kuozesha wale wanaume walivyoenda kukabidhiwa wake zao, kwa bahati mbaya sana mwanamume mmoja akaenda kulala kwa mwanamke ambaye hajamuoa na mwingine akaenda kulala kwa mwanamke vile vile ambaye hajafanya nini, hajamuoa. Baba mtu akaja akasema, jamani, lakad aswabatu minal musiba, tumekumbwa na msiba. Walisema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.